Sisi kwa niaba ya wachezaji wa Simba, maandalizi yako vizuri, tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho. Tunajua mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu ukizingatia nafasi ambayo timu tunacheza nayo iliyopo sio nafasi nzuri sana, kwa hiyo watakuja kupush ili kupata pointi, lakini nadhani sisi tumejiandaa vizuri katika mchezo huo na tutahakikisha kwamba tunapeleka furaha kwa wana Simba.
Naam. Israel, nafasi unaochezea imezungumzwa hapa katika michezo mitatu ya mwisho umeweza kuruhusu mabao manne ukiwa unahudumu katika eneo la safu ya ulinzi. Labda wewe kama sehemu hiyo hupati gagaziko lolote ama hupati changamoto yoyote kuhisi kwamba eneo lako linasababisha timu kuruhusu mabao mengi?
Hiyo ni kawaida kwa sababu kama mchezaji, kama defender, tukiingia kwenye mechi tuwaga tunataka tutoke na clean sheet. Unajua inakuwa ni inakuongezea sifa fulani kwa sababu inakuwa sio vizuri kama washambuliaji wanafunga afu wazuiaji inakuwa kazi kuzuia. Kwa hiyo sisi pia waga kuna kwa namna fulani inatukata kwa sababu waga tunataka tukipata ushindi basi tusiweze kuruhusu magoli, lakini sometimes inatokea makosa yanatokea, ndo mwalimu anaona kwamba hapa tumefanya kosa fulani, tunatakiwa turekebishe namna fulani. Nadhani ninachoweza kusema ni kwamba hata mwanzo pia nilikuwa napata nafasi ya kucheza, sio kwamba nilikuwa sipati nafasi, lakini kila mwalimu anapokuja anakuja na staili zake na kuna namna wachezaji wanaowahitaji. Ni kitu cha muhimu ni mimi kuwa tayari ninapopata nafasi. Najisikia vizuri sana kwa sababu kila mtu kazini kwake anapenda afanye vizuri.
Israel, zungumza na wana Simba sasa ambao wanakutazama hivi sasa, wanatamani kusikia neno lolote kutoka kwa mchezaji wa Simba kuelekea mchezo wa kesho.
Mimi napenda kuambia wana Simba kesho wajitokeze kwa wingi kwa sababu bila wao timu haiwezi kuwa timu bila mashabiki, bila wachezaji. Sisi wachezaji tupo, mashabiki wanatakiwa wawepo, watupe support yao ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wa kesho na kuendeleza mambo mazuri.